Pako hivyo hivyo, kama atawahi kutubu atakubaliwa toba yake, na toba yenyewe iwe taubatan nasuha. Kama hakuwahi kutubu kwa sababu ya kiburi chake na jeuri, ndo haya zimetuambia wengine wananyimwa ufahamu, anaenda na ushujaa wake huo na kiburi chake mpaka mauti yanamkuta. Lakini wakutengenea, Allah akitengenea anamkubalia, na yule ambaye hatutengenea mpaka akafa na makosa yake atahukumiwa. Wallahu aalam. Baada ya kumsamehe dhalimu, anajua Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliapa hatomsamehe aliyemuulia ami yake Hamza, kifo kibaya kama kile, halafu akamtendea na unyama baada ya kumuua. Lakini yule bwana akaja akasilimu, alichomwambia sitaki mie uso wangu na wako tuonane, tumanki kuona mambo mengine yanatibuka huku kichwa, lakini hakumfanya chochote, ndo kaja kishasilimu, anaenda peponi Wahshi. Kwa hiyo yeye na Hamza watakutana huko huko, watalipana. Umenifahamu vizuri Sheikh? Kuna mtu anafanya makosa mpaka yale makosa yanauharibu moyo wake, ndo wale ambao tunaambiwa bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Lakini kuna mwingine anafanya makosa mpaka mwenyewe yanamtisha yale makosa yake kabla hajaondoka duniani. Akiwahi yule kupita njia mnasaba, akatumia hizi fursa akatubu toba ya kweli, Allah anamkubalia toba yake. Kwa hiyo kama ni wakusamehewa atasamehewa, kama si wakusamehewa hata yeye mwenyewe huwa hana juhudi ya kuutafuta huo msamaha, atakufa na makosa yake. Sisi tunahukumu dhahir, lakini siri anazijua mwenyewe. Wallahu yatawalla saraja, Allah ndiye anayetawalia siri za watu. Mengi makubwa yanatendeka, lakini hapa ni mahala pa mtihani na kila mmoja anajibu kivyake jawabu za masuala aliyoulizwa. Tumewekewa siku ya matokeo, utaenda kukuta matokeo huko huko. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Siku ya Jumatatu leo, na kawaida tuna mchango hapo maalum kwa ajili ya darasa hili, kwa ajili ya watu wetu.